Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now, last time we shared a video here to show the situation in the Ndabibi farm, whereby many people, the whole community, was evicted from their own land where they have lived so many years. And later, the person who came to be known as the new owner of that property was none other than President William Samoei Ruto. And the person who came out to break the news and warn those who were evicted from their land was none other than the area MP, Jane Kihara. We also shared those videos here. And as if that was not enough, it is emerging that Ruto went step further to arrest and detain the people who were protesting that move, including an old man by the name Ombogo Wanyeki, who is 90 years, arrested and remanded for 12 days. Then you look at the kind of bond they were giving to them. It was unaffordable to them, so much high, until other people had to come in and help them to secure a bond. Besides this, there are also breastfeeding women who were arrested. And in that situation, the babies were denied the milk. So they were not able to be breastfed by their mothers because Ruto gave an order for them to be arrested and remanded. And imagine you arrest someone in Nakuru and you take them in a prison somewhere in an industrial area. Look at the distance. How can the family of the victim reach out to the person if you are not well financially? Nakuru and Nairobi, now industrial area. Were there no prisons in Nakuru? Were there no prisons in Naivasha? Such kind of questions. So it's all frustration. And the PNU Secretary General, Chege Majuis, reached out to these people and shared out their situation. The person who came out to help them was none other than Jimmy Wanjigi, who now offered to pay for their bond because they could not afford to get it. And this is the information Machega Juice is sharing from the ground. And you can look at the old man there, 90 years old. Then you wonder really why arrest such individual, a person who has stayed in a land where he has buried his great grandparents, and now he's being chased away. That means the land has been there for hundreds of years, because now he's 90 years and he was born there.
Kwa vile mnanijua, naitwa Chege Majuice, mimi ni secretary chama cha Party of National Unity ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Peter Munya. Niko na huzuni sana leo. Tumekuja hapa industrial area hapa Nairobi kutoa huu mzee anaitwa Ngugi Wanyeki. Mnavyoona huu mzee Ngugi Wanyeki anaelekea miaka 90 years old. Na huu mzee alishikwa kutoka kwa shamba yake nyumbani huko upande wa Ndabibi, Naivasha. Huu mzee ameishi hapo kwa hiyo shamba, amezaliwa hapo, wamezika wazazi wao, wamezika watu wao kwa hiyo shamba. Lakini kuna mtu amekuja akawaambia ati hiyo shamba yao sasa ya Ndabibi kwenye alikuwa anafikiria atamalizia maisha yake, ati sasa imenunuliwa na President William Samoei Ruto. Na ule alisema hayo ni mbunge wao anaitwa Jane Kihara. Kwani Kenya imefika wapi? Hata hatuna huruma. Mzee kama huyu ako na miaka 90, unaenda kumnyang'anya hiyo 1 acre yake yenye ako nayo. Wewe uko na maeka maelfu na maelfu na maelfu. 1 acre ya huyu mzee, 2 acres ya wazee, unaisumbulia nini? Tuko na MCA wao hapa anaitwa Madam Jane Getuku. Madam Jane Getuku ni yule kiongozi amekataa kabisa, amekataa Uoga na viongozi akina Jane Kihara wamemtisha mpaka anaishi huku Nairobi kwa sababu ya wazee. Alafu niulize, kwani Naivasha na Nakuru hakuna prison hawa watu wanaweza pelekwa? Lazima waletwe hapa industrial area, lazima wapelekwe Kajiado, kwa sababu mnawapeleka huko ndio wakuwe na uoga. Mnawapea bond ya juu sana, huyu mzee hawezi pata. Huyu mzee amekuwa mgonjwa na amekuwa prison siku 12 akipigania shamba yake. Na ni huzuni sana ati walikuwa wanatafuta nani anawapiga na nani ananyakua shamba yao, only for their MP Jane Kihara kuja kusema ati hiyo shamba President William Samoei Ruto amenunua. Ni huzuni sana. Na nataka kuambia mawakili wote, not only in Mount Kenya, mawakili wote wa Kenya, kama mmewahi fanya kazi ya kusaidia watu, twende tusaidie hawa watu wa Ndabibi, kwa sababu wanapigana with a president in power. Na nataka kushukuru sana mtu anaitwa Jimmy Wanjigi, kwa sababu Madam MCA alipofika mwisho akaona hizo pesa wanaitishwa hawezi pata, alitafuta mtu wa kumsaidia, na Jimmy Wanjigi aliamua kulipa hizo pesa zote, thousands of money, millions of money, ndio hawa watu watoke. Na then nishukuru wakili Mwenda Njagi ambaye mchana yote amekuwa hapa, amekuwa Kajiado, amekuwa Lang'ata. Na pia mjue Lang'ata kuna wamama wametolewa Naivasha Ndabibi, wako na watoto wananyonyesha, wamepelekwa huko, wameacha watoto nyumbani. Hata mwingine alikuwa anasema apelekewe mtoto wake hata 2 minutes amnyonyeshe. Ni aibu sana. Wakili Mwenda Njagi, Mungu akubariki sana kwa sababu ya kufanya hii kazi na hautaki kulipwa na mtu, unafanya kazi ya Mungu. Asanteni sana, na Wakenya mjaribu kushikilia Madam MCA huku Naivasha, watu wanapenda tushikilie Madam MCA wenyu mpaka hawa wazee warudi kwa shamba yao. Asanteni sana.
As we continue this particular discussion, just a quick request for those who are watching and you have not yet subscribed, please consider subscribing. To our returning subscribers, Master, thank you so much. And again, to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much, and back to this discussion. Now, we were told that Ruto is going to form a government of God-fearing individuals. People who are going to respect humanity. People are going to respect God, because that is what they have all guarded. But now, this is the government in place, where they also promise us that you cannot, you will never come back home from duty and you find blankets and sufurias on your road in your way back home. It will never happen again. Hamutawahi patana na sufuria na mablanketi kwa barabara mkirudi nyumbani. But that's exactly what they are doing here. Imagine evicting a 90 years old man from his own land, inherited from the parents. Then, as if it was not enough, you arrest a 90 years. What harm can a 90-year-old man cause to you? Even if he's protesting, what harm can he cause? How was he a threat to William Samoei Ruto? How was he a threat? To an extent, he is being arrested and remanded. 90 years old. How is he a threat? That's a question. Hii serikali iko na uongozi ambao umelaaniwa. If Ruto can arrest a 90 years old person, what do you think about you and me? What can he do to us? You grab a land from people, because now the person who told us that the new owner of this land is the area member of parliament, Jane Kihara. That's why we're asking. Sasa kama Ruto ndio grabber wa hiyo shamba, because hawa wanasema hawakumuuzia, hawajui vile alipata hilo shamba, lakini ndio president ako nalo. Yule mwenye amesema ni area MP, so we put it on him. Kama una grab land kwa watu kama hawa, then you arrest them. What about Kenya? How safe are we? How safe? Because you are the same president who swear by the Bible and the Constitution of Kenya that you're going to protect the people of this country. Is that now the protection you are offering to Mr. Ombogo Wanyeki? He is at risk. He is sick. His age, even you have to forgive him.
And imagine he has not committed any crime on the land. But it is because he's protesting the move by the president to take a land grabbed from them. Okay, if Ruto bought it from someone, but did he consider that this person has grabbed the property from such kind of people? If you can't afford to have that bond, imagine how poor you are now. These are poor people. But the property is going, and the person in question here is none other than the sitting president. So the only person who has been on the ground defending them is the area MCA, Jane Gatuku. Her life has been also threatened to an extent she cannot stay home. Now she is living in Nairobi. For the fear, hajui kesho yake itakuwa namna gani. Ako katika hatari. But the area MP amejump. He's now supporting and defending Ruto. And that is situation. Imagine a person who will arrest a breastfeeding mother without caring the young baby. So he does not care about the aged, kama huyu mzee. He does not care about the babies, the young borns. That is the president. And that is the situation as far as the Ndabibi farm is concerned. Very sad situation. Huyu mzee wa miaka 90 ako na miaka ingine ngapi ya kuishi? Ataishi miaka ya kusumbuliwa, atamalizwa na stress, atamaliza na ugonjwa wa moyo ama ni nini? Ako na miaka ingine ngapi ya kuishi? Hiyo ni miaka ya kuhangaisha mtu.